Ndugu yangu Kipupwe, inakuwaje?
Bwana poa mzee.
Ishi ni aje?
Bwana kama kawa baba.
Ujue kabla sijafika hapa nilikuwa naangalia ile comedy yenu ya Jojo Msela. Mnaendelea kufanya vizuri sana. Imekuwaje tena umekuwa manager wakati mimi naona unafanya vizuri tu kwenye masuala ya usanii?
Kwa sababu pia no manage naye ni msanii, ndio maana haikuwa ngumu sana, kwa sababu mara nyingi tunakutana katika kazi zetu za kisanii, yale mawazo ndo mwenyewe brother akasema kwa nini usimanage hiki kitu, sijui umeshanielewa.
Mambo umetangazania 2020 pia.
Yeah, yes, yeah, lazima nitangaze nia tena 2020 kwa sababu najua tena kule ni nyumbani na mimi pale pale Kisarawe, pale pale nakuja kusawazisha makosa yangu niliyofanya mwaka 2015. Sasa nakuja kuyaweka sawa. Naangalia wapi nilipokosea na nishajua nimekosea wapi na nimeshajipanga vizuri sasa hivi. Nikiwa na meneja yangu kampeni Bwana Kipupwe. Mwaka huu nimechagua kama meneja mwingine kabisa tofauti na miaka ile ya nyuma. Yes, go.
Ni kipi ambacho unasema ulikosea mwaka 2015?
Mwaka 2015 kweli kabisa nilikuwa sijajipanga vizuri. Unaona bwana? Aha, na nilikuwa sina pesa ya kufanyia kampeni ya kutosha kabisa. Unaona? Kwa hiyo sasa mwaka huu nimeshapata wafadhili. Mwaka ule nilikuwa sijapata wafadhili. Naona bwana, nikurupuka ile haraka haraka na nini kuja kuangalia, wakaniambia hili swali nataka uwe na mfadhili. So wewe kama wewe peke yako swala zito hili. Unaona bwana, kampeni si mchezo. Kugombea ubunge soma siara mwanangu, kanda choo kikubwa hiko. Uwe na wafadhili. Nikaona kweli nikala shoti kama gari zangu tatu nimeziuza kutokana haki ya Mungu nakwambia, nikawa maskini, nikawa sina usafiri, msanii mkubwa miaka 4 yote nilikuwa natembea na daladala, natembea na pikipiki, nikajisikia vibaya sana. Lakini anyway pia nilithubutu, namshukuru Mungu, hakuna mtu yote aliyeweza kwa wasanii aliyothubutu isipokuwa ni mimi, nikathubutu katika sanaa ya comedy. Hiyo nalishukuru. Pia vile vile nimetengeneza brand zaidi na nimetengeneza jina langu, CV imekuwa kubwa zaidi, nashukuru kwa hilo. Ila kwa mwaka huu nimeshajipanga na wafadhili ninao.
Na wafadhili hao miongoni wao ndo Majizo.
Siwezi kukwambia. Majizo mimi ni bosi wangu katika redio, lakini siwezi kukwambia wafadhili ni nani.
Sasa Kingwendu, sasa hivi si una mkataba EFM wewe?
Ndio.
Ikitokea umeshinda ubunge inakuwaje?
Sasa nikishashinda ubunge pale, tushaongea na mkubwa akasema kwamba kama itatokea bahati nzuri nimeshinda, watamtafuta msanii mwingine wamweke pale. Naona bwana, ili kukava nafasi yangu. Kwa sababu sasa nimeshinda ubunge sasa, japo umeshinda ubunge akirudi kazini. Pia kule niko kazini. Umeona bwana? Kwa tumeshazungumza hilo kwamba bwana, kwanza zile miezi mitatu ya kampeni ushanipa fursa kwamba bwana tutakupa fursa ukafanya kampeni zako miezi mitatu. Huko tutajaribu kuweka tutakava vipi katika maisha haya. Unaona bwana? Kwa hiyo hili lisikupe shida, liko sawa tu. Liko vizuri.
Nasikia sasa hivi ulivyoenda EFM umenunuliwa Prado bwana.
Na mimi Prado nimenunua kabla sijaingia EFM. Sure it is true. Prado mimi nimenunua kabla, hata meneja anajua.
Kweli?
Prado mimi nimenunua mwaka jana mwezi wa 9. Naona bwana, Clown ndo nimenunua mwaka huu mwezi wa 3, no, mwezi wa 2. Naona bwana. Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyote ni nguvu ya Kingwendu, ni jasho la Kingwendu.
Watu wakaniambia Danzo, umemuona Kingwendu pale? Usione tu ana mtonyo yule, si Freemason yule.
Kwambia nani wana wazimu.
Wana wanasema bwana,
Ufrimasoni mchezo.
Maki wewe ujue mishenyishe ulikuwa umesimama bwana, labda kama manager anakupa mtonyo. Maki mishe zilikuwa zimesimama unanunua Prado, maana Crown 7 inasema shilingi ngapi nani harakati za Bongo? 20 25.
Nini?
Crown.
Cloud ya 25.
Umeona Prado kwenye 30 ya 100 na.
No, 110. 110.
Wewe unafanya kazi gani ya 100 nao na ulikuwa umeacha kufanya sanaa?
Sasa
Labda nimsaidie kitu. Unajua sanaa ilivyo ya brother Kingwendu ni kwamba wewe unaweza ukawa umuone mjini anafanya sanaa, lakini ana show za Afrika Mashariki na Kati.
na duniani.
Show kama show na duniani, za mziki, za maigizo. Kwa hiyo kama hapa miaka miwili toka alivyotoka katika ubunge alikuwa anatua Ujerumani, akatoka Ujerumani akaenda South Africa, akatoka South Africa akaenda Congo, Lubumbashi, Kapilimposhi, sio umeshanielewa, tukaingia Rwanda.
South Africa.
Yani ni tour ilikuwa ni kubwa sana. Sasa akirudi mjini watu wanamuona Kingwendu ana Prado. Alafu unajua yeye sio mtu wa social network sana, yani kama vile labda wasanii wengine hivi na hivi na hivi na hivi. Sio umenielewa bwana? Kwa hiyo katika masuala ya Prado na hiyo Crown ni vitu vya kawaida katika management yetu.
Meneja anajipakulia nyama.
Najua bwana, nikwambie kitu sasa. Ile swala la watu wananihisi mimi Freemason, kuna movie moja nimecheza inaitwa Freemason wa Kizaramo. Umeona bwana? Halafu ile Like sana ya watu kwamba Kingwendu na ukipita mitaani kwa Kingwendu najaza kijiji. Washanga, huyu Kingwendu ana nini huyu? Anatumia dawa ama Freemason? Kwa watu wakaangalia kana labda Kingwendu atakuwa Freemason. Hata wewe leo hapa ghafla binivu watu wakianza kushobokea bwana fulani, watu wasema mbona ghafla vipi kwani? Wewe Freemason wewe. Mbona imekuwa ghafla tu? Unaona?
Unaungaunga unapaka.
Kwa hiyo watu wanachukulia hivyo, lakini kiukweli mimi huko sitaki kitu kinaitwa Freemason. Na mimi ningekuwa Freemason nishakufa mapema sasa hizi. Sasa ningekuwa sipo hata duniani. Hilo swala sipendi hata kulisikia kwanza.
Sasa kwenye issue ya campaign, ujue Jafo ujue amekusumbua sana 2015 ujue.
So mimi namsumbua Jafo.
Ah, wewe amekusumbua sikakupiga chini, si maana yake yeye kakusumbua.
Mimi ndo nimemsumbua mheshimiwa yule. Kwa sababu yeye tayari yuko kule na tayari alishakuwa mbunge. Mimi ndo nimeanza. Kama ni msanii basi ni underground ndo nimeanza mchanga mchanga.
Hilo
Oh Yesu unajua bwana, tusiongee sana bwana. Ila mwaka huu ndo atakoma. Lazima nimpige outside.
nje ya box.
Abaki na waziri wake.
Meneja, mwaka jana kamkubwa ameuza gari bwana, katembea sana. Ndio maana anasema Freemason.
Mwaka jana 2015 kauza gari kama tatu.
Yaani 2015 katembea kwa miguu afu anarudi na Crown na Prado.
Miaka mingi.
Ndio maana anasema Freemason.
Prado na
Mwaka huu mmeplan vipi ili ile Prado na Crown yetu isiuzwe?
Kikubwa tuna wadhamini wa kutosha, kwa sababu mpaka mimi nimeingia katika upande huo kuwa campaign manager ni kwa sababu tuliangalia madhaifu ni yapi. Si umeshanielewa ndugu mwandishi? Haipingwi dadi, kibampa ni ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Kwa hiyo tunachokiangalia ni makosa ya mara ya kwanza, ili mradi mwaka huu yasijirudie tena, mheshimiwa akauza mali zake akawa maskini, akauza nyumba zake, si umeshanielewa? Lakini mwaka huu vitu hivyo havitajitokeza tena, tuahidi tu wananchi, tumejipanga vizuri, kila kitu kitakuwa kiko kizuri, kwa sababu kila jambo limekuwa bulbul, tuko tayari.
Meneja, mishe zako itabidi zisimame kwanza, si ndio?
Tunagawa muda, unajua kipindi hicho ambacho tukianza masuala hayo tutatenga muda, hakuna kitu ambacho kitakachosimama, kila kitu kitafanyika kutokana na muda wake. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna swala la kampeni, tutaenda kwenye kampeni. Tuna swala la kushuti video, tunashuti video, tuna swala la kushuti movie, tunashuti movie. Kwa sababu ni muda wa kufanya kazi. Yes.
Anakuja na kafu ile ile au amehama sasa hivi?
Nia bado ipo kafu. Nia bado ni kafu. Kwa sababu mimi niwaambie tu watu sasa hivi siasa imebadilika tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanachagua chama, sio umeshanielewa? Japo wamekuja watu wengi kutu approach tuingie kwenye vyama vyao, lakini tukasema kwamba sisi tunataka wananchi wachague mtu, sio chama. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo Kingwendu kama Kingwendu hana shida, ukimweka chama chochote anafanya vizuri. Kama ulivyoona mwaka 2015 kwamba kule kulikuwa hakuna nguvu sana ya hicho chama cha Kafu, lakini Kingwendu amefanya vizuri sana, amekuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mwaka huu ataenda kukifanya. Kwa hiyo tumetangaza nia. Kwa hiyo nia tayari Mheshimiwa Rashidi hapa tayari ameshaitangaza. Basi tupo wafuasi wake tunampigia chapuo.
we hata kafu ikilala chini ikilala juu, mimi niko kafu. Sihami. Sawa.
Mapigwa pale bwana CCM wamesema wewe njoo bwana ugombanie kwetu bwana.
Hiyo tena swala lingine inategemea.
Tegemea.
Ile swala lingine. Ila kwa kweli swala lingine lo mwana wani.
Hilo bado hatujalifikiria, hatujaamua, hilo hatujaamua kwamba labda kugombea kwa CCM, hilo hatujaamua. Lakini tupo kafu, tupo kafu.
Basi.
Hatuwezi kuhama.
Ila mguu nje mguu ndani.
Hatuwezi kuhama wapi? Ingelikuwa hivyo tushabadilisha mapema sasa hivi.
Magufuli kasema we njoo huku. Mimi nakuchukua na kuhakikisha kwamba kampuni zako zote nasimamia mimi.
Bado hatujaamua hilo.
Bado huko bwana tutafika. Hamna huko bado kabisa, huko bado.
Bado.
Huko bado huko.
Kweli?
Hatuna tamaa ya kijinga jinga bado sana.
Kwa sababu unajua vinavyopelekea hivyo ni maisha, si umeshaelewa? Mtu anaingia katika masuala ya ubunge hana maisha.
Hana maisha.
Sasa kama magari tunayo ya kutosha, si umeshaelewa? Nyumba tunazo, si umeshanielewa? Kwa hiyo sisi ni sifa tunazo, umaarufu tunao, watu wanatusupport, si umeshanielewa?
Sifa tunazo, wasanii wakubwa duniani.
Kwa hiyo mtu anafanya vile, mwingine anasema nipate kiki kwamba nimetoka chama hiki nimeenda chama hiki, vyombo vya habari vinijue, media zote zinizungumzie mimi. Sasa sisi tunazungumziwa kila siku, ni wasanii tunajulikana, maisha riziki tunazo. Kwa hiyo sidhani kama hilo kwa sasa sisi hilo hatuko tayari. Bado hilo bado.
Sema ujue watu wanahisi kama ukifika kule Kingwendu ngwendu ngwendulile mheshimiwa spika. Ah, jamani Kingwendu atatuzingua.
Hata kama ni kiekti kama msanii, kikubwa ni pointi, unazungumzia nini? Sawa, kikubwa nini? Ni pointi tu. Kikubwa nini unazungumza, unatetea kitu gani kwa wananchi wako? Hata kama ukipiga sauti nene, si ukibana pua, kikubwa ni pointi zako zinalenga wapi? Basi. Sawa, watakayecheka watajua wenyewe.
Sema unajua kuna muda mwingine unaweza ukaleta utani watu wakacheka wakapoteza.
Kwa vile watu hawajanizoea, hasa waheshimiwa wenzangu watakuwa hawajanizoea kwa sababu wananipenda kutokana na kazi yangu, au sio bwana? Naweza nikasimama juu ya membari nikatulia, kabla sijaongea waheshimiwa washaanza kucheka. Hilo sasa unaonekana jamaa anachekesha, kumbe nimetulia tu kwa natafuta neno la kuongea na tabasamu mwanamme, tayari waheshimiwa washaanza kucheka.
Ndio.
Sasa hapo ndo ninapoanza kuwapiga mabiti sasa. Naambia zamani waheshimiwa, naomba itifaki izingatiwe. Itifaki izingatiwe.
Izingatie.
Sijaja kuchekesha hapa.
Nzuri sana.
Nilichokuja hapa kuzungumza kuwatetea wananchi wangu wilayani kule, tatizo na changamoto wanazozipata. Lakini mkicheka hakuna vichekesho. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, simamia hili swala. Itifaki lazima izingatiwe.
Kabla tujaenda kuongelea kuhusiana na ngoma, nipe moja, upo bungeni sasa. Moja ile upo bungeni umesimama, uko serious kabisa, unataka vitu vyako viende sawa. Nipe ile.
Mheshimiwa Spika, mkali hapo. Ndio ukiwa mkali mheshimiwa anakuelewa.
Anashtuka hivi.
Wilaya ya Kisarawe ni wilaya mama. Wilaya ya Kisarawe ni wilaya ya zamani sana.
Hapo unashuka.
Ehe, napanda na kushuka kama vile nyimbo za Bongo Flava.
Ndio.
Sio kama nyimbo za Bongo Flava.
Sawa.
Kuna mtetemeko kidogo na la duniani. Kwa nini ile wilaya mnaisahau? Miaka mingapi ya CCM mko humu tu, lakini wilaya ipo ovyo ovyo. Hawana maji, hawana barabara nzuri, hawana hospitali, hawana shule za kuendelea. Kwa nini mnaisahau wilaya ya Kisarawe? Why my friend?
Everybody.
What your problem? What happened, Mheshimiwa Spika? Naomba tafadhali mheshimiwa, iangalie kwa macho manne macho matatu katika wilaya ya Kisarawe.
Ndio.
Wananchi wa Kisarawe wanapata shida, hususani maji ya kunywa. Nyinyi leo mnakunywa maji wa wai, kila mtu na kopo lake la maji, kila mtu na chupa yake ya maji.
Ndio.
Mna enjoy tu vitambi kama mkoba kinyozi. Kule watu wanakonda, wana matatizo, wana shida.
Watu ba.
Habari ndio hiyo. Mimi bichwa hilo kaza mzinga pale. Umeona kazi Sifani Masiala, niko vizuri.
No, anyways, ngoma yetu inaitwaje?
Mjomba, ngoma yetu inaitwa Usia.
Tumeongelea nini humu?
Humu tumezungumzia mtoto kwanza asome, asishoboke na masuala ya mziki kwanza. Kipaji sawa anacho, lakini kwanza atulie asome, kwa umri alionao kwanza asome. Asifikirie sana mziki. Unaona, akibezi kwenye mziki elimu inapotea. Unaona? Akiwa akili zake zote ziko kwenye mziki lazima elimu inapotea. Kwa kwanza asome, akimaliza kusoma kipaji kipo tu bwana. Kipaji kipo tu bwana.
Uncle, unaitwa nani?
My name is Ikram Shaziki Tunda.
Hili tatizo kubwa hili.
My name. Kaingia Kiingereza kidogo.
Bana, sasa hapa sasa itawekwa kwa kipengele. So, are you studying?
Yes.
Where?
In Mother Teresa Primary School in Njombe.
So standard what?
Standard 4.
Standard 4. And who is Kingwendu to you?
Is my uncle.
Your uncle.
Very nice.
Yeah.
Nice sana. Bana, umejuaje talent huyu kijana? Mbona ni mdogo mdogo bado?
Talente huyu kijana kwa vile anaishi na mama yake mzazi kule na baba yake Songea, nikapigiwa simu na nikarushiwa na nyimbo yake. Bwana mkwao sasa hivi muimbaji mzuri. Nikasema anaimba, anaimba. Ili usibitishe kama anaimba na wewe ni msanii huko Dar es Salaam, ngoja tukurushie clip. Akarusha clip yake. Kwa na clip kwa na kweli baba yuko vizuri. Kwa hiyo nikamwambia sasa sikia, Shemu, mlete huyo. Fanya kila njia mlete Dar es Salaam. Nimfanyie feature link nyimbo hii moja. Alafu nimfanyie interview kama hivi aeleweke na kwamba kweli anajua kuimba. Ndiyo ni wachache sana vijana wadogo kama anaimba kama hao, wachache sana.
Ana confidence anapiga na ungenge.
Ala!
Mzungu kwamba Kiswahili ya juu au?
Eh?
Kiswahili ya juu.
Anakuonyesha kwamba anasoma, hafanyi masiara katika elimu, sio kama hajui Kiswahili, anakuonyesha kwamba anasoma.
Sasa meneja anaelewana naye lakini meneja.
Japo nani mimi wanaelewana kama
Hemu ongea naye kuhusiana na kolabo mpya.
Okay. Kuhusu
Kwa chochote hata kolabo mpya ongea naye.
kwa Kiingereza, kwa Kimombo.
Kwa Kiingereza.
sasa nyimbo ya Kiswahili.
Meneja wangu unampa mtihani mrefu sasa.
Sasa meneja anawezaje kummanage mtoto Kiingereza ajui?
Anajua Kiingereza, anajua na Kiswahili.
Nipe ladha mko nani?
Kwa nini sasa? Ya vipi yani?
Yaani muongeleze Kiingereza, how are you my friend, I would like to know where have you been na vitu kama hivyo.
Sasa hiyo wewe ndo unatuoji. Yaani wewe tuoji kwa Kiingereza.
Uone balaa lake.
So let's talk about the new song, Kingwendu featuring his son. So what's the name of the song and what's the content in the song?
Uhusia content.
What do you mean?
Song. Mziki. Nikiwa kama meneja niseme tu ukweli kwa sababu nyimbo hii ni ya Kiswahili. Tusiulizane Vingereza. Nyimbo hii ni ya Kiswahili. Sio umeshanielewa.
Afu mtoto ameongea ung'eng'e kuonyesha kwamba yeye anasoma, hafanyi masiala.
Nyimbo ni ya culture ya kiasili. Yani kwa sababu tumeogopa jamani mtoto labda asome umemuingiza kwenye sanaa, tukamwambia ongea Kiingereza ili mradi watu wajue kwamba shule unasoma tena zile za Twanga Pepeta International.
Umeona?
Sijui umeshanielewa zile zenyewe national. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu mashabiki kwamba wapokee nyimbo hii mpya ya Usia Kingwendu featuring Ikram. Ni kitu kikubwa sana ambacho tunahitaji support ya wadau. Haya mambo ya Vingereza vipo. Nikitulia naongea Vingereza.
Ukitulia.
Sijatulia leo na media nyingi nafanya interview. Vingereza viko mbali.
Kibampani.
Kibampani.
Haipingwi.
Vigezo vipo bwana.
Tupe ladha kidogo.
Ikramu, kwani bimbi mwanangu, mbona umenuna nuna? Kwani kuna nini? Mwanangu niambie, na kama una matatizo mwanangu niambie we, nikutoe stress na nikupe ushauri wa bure.
Baba Kingwendu lile baba, hebu usinipe hasira.
Niambie mwanangu. Vipi tena?
Mimi nakisaka ni kipaji changu baba, mbona unanikatalia?
Pole sana.
Usipoteze ndoto zangu mimi, naomba unikubalie.
Nasema hasira sana mwanangu, punguza hasira we. Ukifanya hivyo mwanangu unakosea. Soma kwanza mwanangu, elimu mali we. Ukimaliza kusoma kipaji kipo.
Baba Kingwendu lile baba, hebu usinipe hasira.
Niambie mwanangu. Vipi tena?
Mimi nakisaka mi kipaji changu baba, mbona unanikatalia?
Pole sana.
Usipoteze ndoto zangu mimi, naomba unikubalie.
Kichwa kama ugali. Hapo sawa.
Sema ngoma, ngoma Kingwendu si ndio ulisema unataka kumpiga featuring Diamond?
Asio hiyo. Hiyo ya Diamond hapa sasa. Mwanangu dai, mwanangu dai, mwanangu Diamond wewe. Hebu njoo mtoto wangu nikupe maisha. Nimesema mwanangu dai, mwanangu dai, mwanangu Diamond hai. Njoo mtoto wangu nikupe usije. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake, usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesi we, ukikiona kiteme mate we, fanya kazi kwa bidii we, kwani msima mpera mpera. Mwana kazi hiyo nina Diamond
Hii ndio ilikuwa ya Kingwendu ya Chibu.
Alafu kama nilivyosema tuna collab nyingine na Tekno ya kabisa kabisa.
Meneja
Kabisa kabisa. Kila kitu kipo tayari. Tekno kabisa.
Mmesha record kabisa.
Kila kitu yani beat kashatumiwa, management yake tushaongea
Bado
Aina gani mziki?
nayo. Ni huo wa kwetu wa Singeli.
Singeli. Tekno kwenye Singeli. Nipe ladha bana.
Singeli mdundiko.
lazima apande.
Nipe ladha kidogo.
Mungu Baba tusaidie, tushike mkono tusonge.
Ndio.
Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Pombe. Hayo nijua tu.
Tuombe.
Kwa hiyo mambo ni makubwa, yani nilivyosema kwamba na manage hili jambo, mambo ni makubwa, mambo ni mazito sana. Kwa hiyo watu wao wasiwe na pressure, wategemee ujio wa Kingwendu katika ukubwa wake, yani Kingwendu yule wa mapepe, Kingwendu is back.
Kwa hiyo collab ni Tekno na Diamond tu.
Mpaka sasa hivi international, kwa sababu hizi za Tanzania hapa hizo ni nyingi. Yaani tukisema sasa labda tumpigie Kasimu Mganga, yani ni watu ambao ni wanafamilia, si umempigia huyu sijui Madi, hizo ni za kawaida. Lakini tunasema zile za international kwa sababu naye Kingwendu sasa anatakiwa awe worldwide. Tuseme Kingwendu tunavyoenda Ujerumani kwenye show, at least awe na collab kubwa kubwa kama hizo za kina Tekno, za kina Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi kama manager kazi yangu ni kusimamia collab kubwa kubwa. Ameanza na collab na mtoto wa dadake ambayo ni Ikram Wosia, alafu zinafuatia hizo collab zingine ambazo kama hivyo tulivyosema.
Diamond.
Na Diamond, ya Diamond ipo hiyo tutafanya, na hizo nyingine na nyingine. Midundo ni mingi sababu tunataka tulilize album mwaka huu. Kabisa.
Sasa si atakuwa bungeni huyu au ndo?
Kwani ubunge au mzui? Mbona hapo kina Professor J wanafanya mziki wanaenda bungeni, au sio bwana? Kina Sugu wanafanya mziki wanaenda bungeni.
Mwezi wa kwanza tena huko mwakani bungeni mwezi wa kwanza. Asi bado tujamaliza tu koraba huko. Tukoshamaliza tayari.
Kwa hiyo collab ambazo tayari zipo tayari na vijana wako ni zipi?
Sipo tayari kama hiyo ya Diamond, Tekno na bwana mdogo ambaye ndio tayari tushaimba, na bado kuna nyingine tena ikisha tutaimba tena nyingine vile vile. Naona bwana. Na bado nitaangalia hasa hivi katika nyimbo zangu nitakuwa napiga piga collab na Watoto hapa Dar es Salaam wa Bongo Flava bado ninao wengine ambao nahitaji. Nataka nifanye hivyo. Sio niimbe peke yangu. Mimi ni msanii wa comedian. Pia ni wa kuimba, lakini kwenye kuimba sasa nataka nijichanganye kweli kweli, nipige na wanangu.
Kwa unaweza ukashtuka collab Nandy wa
Kama umo kina Nandy, Harmonize, Konde Boy.
Harmonize.
Konde Boy.
Meneja wewe pia mwanamuziki. Hebu tuongelee kuhusiana na kazi yako kidogo. Kwa sababu last time nimeona umetoa Mkojani, nikaona Jojo Msela, mengine vipi? Au ndo tumerudi kwa Kingwendu?
Mimi pia katika program zangu ziko vile vile, ambapo tuna project zipo kama 15 ambazo nimefanya na Tini White na kijana mmoja anaitwa Nagwa. Hizo ni programu ambazo zinatoka kila Jumatatu, kunakuwa na utaratibu wa movie zangu mpya. Kwa hiyo wao wadau wangu nadhani wamenifollow pale Instagram, kila wiki waga na watajia kwamba imetoka movie fulani. Mfano leo imetoka movie inaitwa Kasiri ya Mkojani, waende wakamuone bwana Mkojani na vitu vya muda nao wa kutosha, ndio maana naweza kufanya vitu vingi pia na mheshimiwa.
Sema yote mbele, tuende turudi nyuma. Point ya msingi ni kwamba leo ngoma inaachiwa lini? Alhamisi ya kesho kutwa. Na inapatikana kwenye YouTube, kwenye kila platform.
Platform zote itapatikana, zote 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 zitapatikana, YouTube wapi kote nyimbo itapatikana.
Lakini pia cha muhimu cha kuweka pia ni kwamba umeweka nia ya kwenda bungeni 2020. Kwa kule unaenda kukutana na Steve Nyerere.
Mwanangu mwenye kama tulipokutana EFM na tunakutana tena kule.
Akiomba ukamsaidia kupiga kampeni unaenda.
Aya. Inategemea yule si mwanangu bwana.
Ujue CCM ujue.
Hata mimi sikafu. Kwani CCM na kafu kitu gani? Si ndugu hao. Sisi vyama bwana ni ndugu, hatunaga ubaya na mtu bwana. Leo anaweza akaja akanipigia debe kule bwana, njoo nipigie debe. Mchungaji Kingwendu bwana. Kwanza mzaliwa huku, Kingwendu anawafaa.
Ina maana ukienda CCM, I mean ukienda Iringa kule unampiga chini mwanao wa kafu.
Kule ataenda kama msanii, labda niliweke sawa. Yaani yeye akienda kule Kingwendu ataenda kuplay part yake kama msanii.
Kama msanii, sio tena kama mgombea.
Kule kama, kwa sababu sio jimbo lake, kule anaenda Kingwendu kama msanii. Sio, umeshanielewa vizuri?
Kivovwe.
Kugombea.
Sio, umeelewa bwana? Kwa hiyo yeye ataenda kwa sababu msanii ni maji. Msanii ukimtia sukari anakuwa chai, ukimtia rangi anakuwa juisi, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama rafiki yake akitaka aende katika kampeni zake ataenda kama msanii.
Kwa hiyo ana noma.
Haina shida.
2020 tumwache tu Magufuli ashinde eti.
Yes, you good. Amalizie.
CCM Tumpe tu CCM.
Amalizie itakuwa ni vizuri. Tumpe CCM.
Huna noma.
Safi kabisa yani.
Hata kama kafu atatoa rais na kila kitu.
Tumpe CCM Magufuli.
Hauna noma.
Hadi 25 huko sawa.
Agombanie akae hata miaka 15.
Ano, wa Magufuli amalize muda wake. Unaona, akishamaliza muda wake tunamuita tena mwingine. Sasa hatujajua hapo atakuja wakafu, atakuja wa Chadema ama CCM.
Ila hapa sasa hivi tumwache tu.
Lazima ni yani hapa ni lazima amalizie.
Sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, kwa hiyo tumchague Magufuli.
Tumchague tena, amalizie alivyoviacha. Amalizie alivyoviacha.
Sije tukaharibu.
Yes.
Sema lakini unaona mwenetu anapiga kazi sana.
Sana yuko vizuri.
Kweli eh?
Mzee Magufuli yuko vizuri. Hata